Prosper.
Kuna mtu mmoja anaitwa Kouma.
Yasini.
Jua kucheza.
Umefurahishwa lakini na usajili.
Mtu kama Balla Conte unashindwa kufurahi hata kama
Oya we.
Kama kwanza sema Kiarabu Barjaber.
Barjabir.
Kama Mohamed Salah.
Kama Mohamed Salah.
Yes.
Yes. Mind.
Tumemind kweli, tumemind kweli. Bwana ange basi hamna wangempata Kagoma au nani Mudathiri haya basi. Zanzibar mwenyewe
Simba msimu inaenda kuzinduliwa Italy.
Eh?
Roma Italy kwa Papa Francis.
Wewe. Moshi mweupe.
Kwa Papa Francis. We. Kamwe sijui.
Eliza Ali Kabwe.
Na Elia Mpanzu. Kwa hiyo hivyo vitu ni tofauti.
Hao wote wachezaji.
Huyu Elisa kidogo mambo yake ya shughuli shughuli ya jikoni. Ila Elisa Mpanzu ni winga. Tumewafunga tujawafunga?
Mmewafunga.
Hapa ngapi wamekula?
Nje ndani filigisi.
Yeye akiwa wapi?
Humo humo ndani.
Au konte mwingine?
kosa angemweka Pacome benchi. Hujashangaa mbona mpira unaujua.
Sasa mlikuwa mnamtaka nini sasa?
Nani?
Mpanzu.
Muda mwingine kumuongelea mke wa mwenzio na usuna.
Sasa hapo nadumisha Pamba Jiji, nadumisha mambo ya pamba, kilimo.
Hii mbona Pamba Jiji.
Uti wa mgongo wa Tanzania ni kilimo. Una Neo Maema na Thapelo Maseko. Wewe unataka nini?
Ndio ameweka B20.
Na yule Jeruti.
Sijajua.
Sasa nitashindwa kuchukua namba 6 hata kama ikitaka B3.
Ngoja kwanza. Kumbe huyu namba 6 ni yule.
Kwanza namuomba Razi Mangungu kwa maneno nilikuwa naongea ongea pale nyuma wakati tunapata matokeo.
Kusajili ni kufanya nini?
Wanaenda kugonga mlango tu nganga nganga. Hodi bwana Mamelodi. Nani nyie Simba Sports bwana? Mna kazi nayo hata nani? Beki yule hatuna kazi naye chukua. Anajifunza kupitia faida. Huyo ukimuuliza maneno mawili ngoma maneno yake mawili tu, Yanga bingwa.
Basi.
Ba akashamaliza.
Kwani upande wa pili wakiuliza wanasemaje?
Na hasara.
Niko Mabibo nyumbani asubuhi kabisa. Mbona angalia hivyo?
Sasa kuangalia vipi kwa ugomvi? Tuangaliana.
Angalia kule.
Kule.
Niko na ndugu zangu Mabibo, nimekuja kupiga nao story muda mrefu sana, takriban mwezi na nusu hivi nilikuwa sijazungumza nao, lakini leo kwa bahati ya kwanza nimekutana na mwananchi wa kwanza.
Lia lia tupa tupa garagara.
Lialia?
Tupa tupa garagara.
Hivi mkisema lialia tupa tupa garagara mnamaanisha nini?
Si ndio kama mapenzi yamezidi? Yaani kama mapenzi yanapozidi unaambiwa usikii. Yaani kama sikio limetoboka huko hadi huko limetoboka.
Umetoboa yote.
Yote.
Bwana, umeona usajili wa Young African?
Amina bila alami.
Wewe.
Yanga Africans watu wabaya hao.
Watu wabaya hao.
Tunamtaka tunamchukua.
Mnamtaka?
Tunamchukua.
Unamzungumzia nani sasa hapo?
Mimi sasa tunamtaka tunamchukua. Hayo kwa maneno ya bosi hayo mwenyewe.
Maneno ya bosi mwenyewe.
Si engineer fundi wa mpira.
Wewe.
Anajua kusajili na anajua kucheza sasa.
Anajua kusajili?
Na anajua kucheza.
Umefurahishwa lakini na usajili.
Mtu kama Balla Conte unashindwa kufurahi hata kama
Oya we.
Basi tuache Balla Conte. Yule Doumbia
Oya Doumbia, fundi wa mpira. Mbona kama kaka miezi 5 hajacheza?
miezi 5 wapi bwana Mpanzu alikaa miezi 6 na huyo bwana Mpanzu anacheza?
Sasa alikuwa na timu lakini si Simba pale.
Wapi? Simba Sports? Kabla Simba Sports?
Alikuwa na timu, afanya mazoezi Bunju ali nyumbani.
Bunju wapi?
Pale.
Sasa kwa Bunju kuna uwanja kule. Sasa mashamba mpunga ile.
Sasa nimeambia mchezaji wenu yule ana miezi 5 alikuwa hana hata timu.
Shekhe mimi sikufisha kitu kimoja. Nani Chagamba? Doumbia mtu wa mpira. Na Doumbia na mpira anaujua haswa.
Dumbia mtu wa
Doumbia mmoja Pacome watatu.
Wewe umemwona wapi?
Wewe umeona wapi kwa hujamuona?
Wewe umeona wapi?
Yuzi katoka Sikimi Mosa katoka wapi kwenda kule?
Doumbia huyo.
Bwana kipindi Doumbia anaupiga pale Pacome anakaa benchi.
Pacome yuko benchi yani.
Doumbia yupo uwanjani namba 10 pale. Fundi wa mpira mji wa 4 wa 3.
Hatari.
Kwa hiyo Doumbia pale unaweka nani Simba pale? Na Aua.
Aua.
Ndio na Doumbia.
Basi utamweka na Kibu Dennis Prosper.
Kuna mtu mmoja anaitwa Kouma.
Yasini. Nyie mbona kama mnaanza kupata kichama tena?
So ndio kwa tetemeka huko mimi natetemeka nini? Aitwa Kouma. Hapo unakoma hapo una Doumbia. Afu kunyuma una kiumbe hicho mpira huyo. Kaanza mazoezi kabla ya kambi.
Nani huyo? Nani huyo?
Umjui?
Nani huyo?
Kante Kunte mwenyewe huyo, mwenye shughuli yake.
Kante. Kante si uko upande wa pili?
Acha bwana, kuna mtu anaitwa Kante kule, kuna mtu anaitwa Makande. Sema mbalisha dinya tu. Unataka kufanisha.
Sasa wewe huyo unamtaja si uko upande wa pili?
Kante. Kante wa Simba. Kante wa Chelsea au nani?
Kante huyo huyo yuko Simba pale.
Wacha kama mimi sitaki maneno yako bwana.
Oya, mnasikia mnamuuza Mzinze vipi?
Tunakula hela. Yaani Mzinze ni sasa na dodo mlipita katika mkwaju afu mlikuta lipo chini biu biu. Yule mtoto ni dodo tulikuta chini ya mkwaju. Tumelichukua.
Unakuta chini ya mkwaju.
Sasa dodo unakuta chini ya mkwaju unaliacha.
Hauwezi kaacha.
Ndio Mzize tumekuta dodo chini ya mkwaju, watu tumechukua tumelelea lile dodo, limekuwa limeiva vizuri, sasa tunaliuza.
Ndio.
Sasa Clement Mzize.
Watu wale pesa.
Wala mwenyewe anachanganyikiwa juzi unaomba simuone balaa alilofanya.
We.
Wewe maneno mechi unampa Faisal kwa shughuli gani aliyofanya pale?
Kwa nini nyie mmemind? Alafu nasikia wana Yanga mmemind.
Ah, tumemind kweli, tumemind kweli. Bwana angepa basi hamna wangempata Kagoma au nani Mudathiri haya basi. Zanzibar mwenyewe mwenye kujua mpira.
Kwa nini sasa? Kwa nini? Kwa nini isiwe Fei? Au nyie bado mna hii kwa Fei?
Kwani mpira mchezo? Ah, hamna, kwani mpira mchezo wa chumbani? Mpira si mchezo wa hadharani. Kila mmoja akaona. Shughuli alifanya Mzize huyo hujaiona.
Wao wameona shughuli ya Fei Toto, vile vibao.
Kwa shughuli vile vibao kumbe unaomba mpira kwa sababu vile vibao.
Ah wewe. Vile vidali.
Ah, basi piga katika goli juu unaangua mikwaju. Wafikia watu wametaka nazi pale.
Kwa hiyo ni kwamba Fei hakustahili.
Ukisema ataka kustahili kabisa mpira usimuonekana bwana Chagamba, kwani mpira mchezo chumbani ule?
Huo mchezo hadharani ule.
Sasa kama mpira mchezo hadharani wewe shughuli alifanya mule Siana pamoja na Kagoma pamoja na Mzize pale kati hujaona?
Kwa kama sio Fei alistahili kupewa nani? Kwako wewe sasa nataka nikusikilize.
Yaani kwa mimi binafsi wala watu watatu mmoja angepewa kama sio, yani kama sio muda
Au mpe mmoja, mbona unaweza kuwaza watatu sasa? Ndio maana wao wenyewe walichanganyikiwa hivyo.
basi mpe Mzize.
Sio basi wewe sema ungempa nani?
Mpe na Mzize.
Mzize ndio alistahili.
Mimi binafsi yangu mpe Mzize kastahili kabisa vizuri kabisa.
Teka yako ya boli.
Shule. Wewe ukatolewa Samata kapewa yule mtoto, unajua shughuli yake anayofanya yule. Chagamba yule mtoto wa shule yake sio ndogo. Waarabu wameweka hela nyingi pale, mtoto anaenda Uarabuni anachukua mshahara mrefu na ile alitoa pale Yanga Afrika zile hela nyingi.
Sio ndogo. Mzize.
Clement Sheikh Waridi. Waridi baada ya kumpa yule mtoto jina lake akamwambia basi mimi nimekupa kila kitu. Kwani sasa wanaupiga au nikupe chini chini?
Sawa, tuzungumze basi upande wa pili. Simba nao wanasajili ujue.
Nani?
Usajili upi umekuvutia pale Simba?
Simba Sports.
Hapa nataka uzungumze mpira sasa.
Angoja basi Simba Sports.
Nani kakuvutia hapa?
Kwa Simba amesajili. Chagua tuulizane Simba.
Kaka hawajasajili kumbe?
Sasa wanaenda kugonga mlango tu. Bwana jamani Mamelodi samani. Mna kazi naye wewe, mwambia hatuna chukua.
Kwa kule sio kusajili.
Ukusajili unapajua kusajili kasajiliwa mtu kama Koma.
Wanagonga.
Watu wamechukua mtoto mdogo, si kapteni timu yake. Kapteni katoka timu kapteni. Njoo Yanga Africans.
Kwa ngoja sijaelewa wanachokifanya Simba sasa hivi sio kusajili, ni kufanya nini?
Wanaenda kugonga mlango tu nganga nganga. Hodi bwana Mamelodi. Nani nyie Simba Sports bwana? Mna kazi nayo hata nani? Beki yule hatuna kazi naye chukua.
Kwa hiyo wenzako wanafanya hivi.
Wanagonga mlango tu. Oh, kusajili wa mchezoni. Kusajili wasajili Yanga Africans, kusajili asajili engineer.
Bwana nasikia nyie huko Mabibo huku Karimu aliniambia kwamba mmeumizwa na Soa kwenda Simba. Sasa mkatalie Karimu hapa nimwite.
Soa. Tumemizwa na sisi Yanga, tumemizwa
Mmeumizwa Soa kwenda Simba.
na unajua mapenzi ya mtu hawezi ngoja basi.
Asema ukweli kwanza.
Ngoja Karimu. Mapenzi ya mtu hawezi kuyazuia kwa mtu.
Sawa.
Umeelewa? Yaani mapenzi ya Karimu kwa Soa mimi siwezi kuyazuia. Ila mimi siwezi kuniambia Soa ni mchezaji ambaye kwangu mimi ana mapenzi makubwa. Sio kweli.
Umpendi.
Sio simpendi yule binadamu mwenzangu namchukia vipi? Angekuwa mnyama ningemchukia mla mtu kama Simba. Simba utampenda, Simba ingemtana hapo utakaa hapo.
Sawa, tunamzungumzia Soa sasa hivi. Wewe umeumia au hujaumia?
Mimi kwa Soa sijaumia.
Kwa nini?
Sasa kama hajaumia engineer ndaumia mimi?
Kwa hiyo itakiwa aumie engineer kwanza.
Engineer akiumia kumkosa mchezaji mimi ndaumia mara mbili. Yaani engineer angeumia kumkosa Doumbia. Engineer angeumia kumkosa Kouma. Watu wa mpira hao.
Kumkosa Conte.
Bwana usimtaje mtu amila bila la mimi. Mtu dua hiyo shehe wangu. Oh famasiala kile kiumbe.
We.
Wewe kaachwa lide ucho uogopi. Aucho kaambia bwana Aucho tunashukuru Mungu akutangulie, nenda Singida Big Stars kafanye shughuli. Lakini Aucho kaondoka. Anakuja nani?
Conte Musa Bala.
Sasa bwana bara mtu kashaitwa bara. Wapi bara, bara gani? Si bara la Afrika hilo.
Nyie nao mna matatizo nyie. Ya nyie mna matatizo.
Ndio maana nakwambiaje? Watu sasa hivi kuna timu hawajasajili, kuna timu ilikuwa inagonga mlango.
Ambao ndio Simba.
Ah, mimi sijasema nani.
Kumbe ipi unayosema wewe hapa? Ipi hiyo?
Sasa kuna timu zinagonga mlango hodi. Hodi bwana, nani Simba Sports? Naomba wana wewe mna kazi naye, hatuna kazi naye, chukua. Watu wamepewa 4, kwa mpewa ngapi?
Nne wapi hiyo?
4, si wamepewa 4 kule.
Kwa nani?
Ah bwana, sio ndio umeenda South Africa kule kunongoneze.
Kumbe wamepewa nne.
Wafamasiala ni.
Kwa wamegonga wale wote ambao hawana kazi pale.
Sasa Afrika walikuwa wanacheza Mamelodi, wangeenda kupasha shauri ile kama angekuwa kuna anataka. Wameenda hapa Kenya hapa kumchukua nani zeru zeru.
Bajaber. Hatari huyo.
Nani?
Oya.
Ah.
Oya ile winga ya boli ile.
Winga hivi.
Bajaber hatari ile.
Hajamuona yani Waarabu hawajamuona akamuona Simba.
Sasa yenyewe ndio imegoma kula. Hailali, hainywi, inataka kwenda Simba hii.
Ile sikaangalia pale namba yake kana nani benchi, anamweka nani benchi.
Hivi ana kumweka benchi?
Nani anamweka benchi? Mtu akaja kule anaanza. Wafikiri yule Mpanzu angekujanga angeanza, angemweka Pacome benchi.
Ah, kwa sababu mmemkosa.
Sio tumemkosa, angemweka Pacome benchi. Hujashangaa mbona mpira unaujua.
Sasa mlikuwa mnamtaka nini sasa?
Nani?
Mpanzu.
Ah, muda mwingine kumwongelea mke wa mwenzio na suna. Kumwambia uzuri kwamba mke fulani mzuri.
Suna hiyo.
Ah, suna.
Ah ah.
Wewe Chagamba ningemwambia mke wako wewe mzuri, zambi.
Tunapigana.
Bwana Chagamba umeoa mke mzuri, Mwenyezi Mungu akutangulie.
Ah, mimi ukiniambia mimi hapo sawa, nifikiri ukimwambia yeye.
Sasa na kumsifia Mpanzu sio zambi.
Sio dhambi kumsifia.
Bwana Mpanzu mcheze kwa sababu kafika pale anamweka nani benchi, Kijili au Chasambi? Akamweka Mpanzu benchi. Lakini kwa kuna mtu anaitwa Pacome kule kuna Nzizi ya Sheikh Waridi, unatoka hapo.
Hautoki.
Sasa unasema nini?
Bwana, hii Yanga inaenda kufanya makubwa kimataifa eh?
Tuna jambo letu.
Lipi hilo? Lipi?
Jambo kalisema baba, si jambo letu kwenda makundi. Kalisema baba. Baba mpira Afrika wa vilabu vyote. Anayokata anakataa. Kuna mtu anakataa kwamba engineer sio baba vilabu vyote.
Huyu hapa anakataa.
Nani?
Huyu.
Huyu nani Kichuya? Anaanzaje kukataa? Hajui kwani? Kesi yake na timu yote lazima hapo kwanza apelekewe engineer. Mnasemaje ndugu zangu?
Chuya, hebu sikia kimya kwanza, hebu sogea kwa huku kidogo.
Anaumwa.
Unaumwa kweli?
Amna, mimi siumwi.
Kwema lakini?
Tunashukuru Mungu. Chagamba tulikumisi sana, muda mwingi tuja kuona. Karibuni 2 weeks. Sijajua ulikuwepo wapi.
Nimerudi nyumbani.
Umerudi nyumbani. Wewe unakuja hapa, si unaona vibe la watu, watu wanapenda mpira hapa.
Ndio, ndio. Hapa kweli mnapenda mpira.
Hapa watu wanapenda. Alafu hapa Chagamba ndio nyumbani kwako.
Sawa, naelewa.
Kijiwe ukiadimika ndani ya siku 3 au wiki moja, watu wanapata disturbance nyingi.
Siadimiki tena.
Sasa tuna ask question, where is Chagamba? Wapi Chagamba? Wapi Chagamba? Kwa hiyo sisi tunashindwa kujibu maswali magumu kama hayo. Muwe mnakuja ndani ya wiki hata at least hata mara mbili au mara moja.
Basi nitafanya hivyo.
Fanya hivyo Chagamba, hapa ndio tawi ambalo kumetulia tuli, mashabiki wametulia, Simba Sports, Yanga Sports wako hapa. Kwa hiyo mnapokuja mara kwa mara na sisi tuna maoni yetu yanawafikia watu, watu wanatusoma kwenye Instagram, YouTube, wao kumbe kuna mabibo sokoni akina Kichuya, Simba Sports.
Ndio.
Kwa hiyo Chagamba, mwe mnafanya ziara za kuja kuja sana hapa, kama hivi chani imeingia msimu
Ndio. Ndio, msogea kwa hapa naona kama hawakuoni vizuri.
chani kama hivyo imeingia msimu mpya Simba Sports, the bad is return, the bad is return part 2.
Na usajili wenu au hatujajua mnakuja na nini
Tutakuja na slogan nyingine. Hii itakuwa ni Silence Killers.
nyingine tofauti na ubaya ubwela.
Hii itakuwa ni Silence Killer kwa sababu Silence Killer mauaji ya kimya kimya. Tutakuwa tunaua kimya kimya kama hivi tunavyosajili kimya kimya.
Mimi nilitegemea ubaya ubwela ingefanya vizuri lakini da.
Chagamba, topic inaenda kwenye usajili wa Simba Sports kwa msimu huu.
Ndio.
Simba Sports kwa msimu huu kwanza naipongeza bodi na kamati nzima ya Simba Sports ikiwa chini ya Try Again Mohamed. Lakini alichofanya Mo Dewji msimu huu nadhani yani ameibadilisha kabisa Simba Sports.
Mo Dewji bwana, wewe nini?
Kwanza namuomba radhi Mangungu kwa maneno nilikuwa naongea ongea pale nyuma wakati tunapata matokeo mabaya na Yanga. Kwa sababu
Ngoja, ngoja. Wewe kwa utasemaje? Yeye atakuomba radhi kwanza, wewe utasemaje?
Ndo muda wa kuomba radhi, huu ndo muda wao wa kuomba radhi hao. Ukiisha muda huu utalia tumtaki Mangungu aondoke. Hatumtaki Mangungu aondoke.
Sawa, tulia. Anaomba radhi.
yani Simba Sports wao walichokifanya sasa hivi chini ya Mohamed Dewji Mo ambaye ni boss mkubwa Afrika, I think unajua the great, mtu mwenye hela yoyote anayotaka anakuja.
Mtu mwenye
Kwa sababu nikwambie kitu, Simba Sports ni klabu ambayo ime expansion sana. Nani mnasema brand yake Afrika.
Ngoja kwanza.
Na sio Afrika tu.
Wewe hujaomba kwanza radhi.
Namuomba Mangungu kidogo atulie mzee wangu, tuliza pressure, bado utakuwa na sisi japokuwa umekatwa kwenye ujumbe wa chama, Simba Sports utaendelea kuwepo kwa sababu mambo mnayofanya sasa hivi nimeyaelewa. Naanza kuyaelewa Kichuya kama Kichuya.
Wewe umeelewa kipi?
Kwa sababu ninachoelewa mimi alichokifanya Mohamed Dewji sasa hivi kutoa hela zake na kumgea, yani Mohamed Dewji amesema sasa kamati ya usajili sasa itakuwa nyinyi kama mtakuwa kina Magoli na Mkwabi mnatulia tu. Sasa mimi nataka option kutoka kwa kocha mkuu wa Simba Sports, Fadlu Davids, Diego Simeone wa Bongo. Yeye akimuona mtu anamwambia Mohamed Dewji Mo, Moe bwana, kuna jamaa fulani anatoka nchi fulani, Mabibo Sokoni Kichuya, Mo Dewji ana nani?
Huyu hapa huyu. Namtaka Kichuya huyu. Mabibo sokoni.
Sasa nikiongea naye tulia kidogo ile.
Acha shereheshe kidogo.
Okay, thank you.
Mwacha shereheshe.
Thank you. Kwa hiyo alichokifanya Mohamed Dewji sasa hivi ni mfumo mpya wa usajili wa Simba Sports ambao nimeufurahia mimi na mashabiki wote wa Simba Sports. Bwana, kwa hiyo kama bilioni ngapi anatoka mtu, kama bilioni ngapi atatoka mtu. Kwa hiyo Simba Sports inachokifanya sasa hivi sio kwamba mifumo ile iliyopita. Nadhani umeona wamechukulia watu wenye hadhi ya kuchezea Simba Sports. Mtu kama Jonathan Sowah. Jonathan Sowah ni striker Medeama ya Ghana, ametoka Singida Black Star. Tumeletewa Jonathan Sowah pale. Jonathan Sowah ukiwazungumzia mastriker wa kibongo na wanaojua soka la bongo, huwezi kumtupa Jonathan Sowah.
Yaani wale wachomeka kwenye nyavu wale.
Yaani kazi ya Jerry Charles Ahoua MVP wa Ivory Coast kwa msimu wa Simba Sports anacheza namba 10. Kazi yake kubwa ni kuslow tu.
Asogeze.
Amsogeze tu, so kazi yake sio kufunga. Unajua strike nani namba 10 sio kufunga. Ndio maana anaitwa kiungo mshambuliaji. Striker ni namba 9. Kwa hiyo Sowah anachokifanya ni kutupia tu sasa hivi. Ile kazi ya kufunga Jeni imekufa sasa hivi atakuwa anafunga Sowah. Na vile vile kitu alichokifanya Simba Sports kuondoka South Africa na kutuletea wale watu.
Huyu kasema kule hamjaenda mmeenda kufanya hivi.
Anasema tumeenda kufanyaje?
Mnagonga mlango. Sisi Simba.
Nimekwambia sasa hivi Simba Sports katika mambo ya usajili, kocha mkuu wa Simba Diego Simeone, Fadlu Davids, hela zote anazotoa Mohamed Dewji Mo zinafikia kwa Diego Simeone. Diego Simeone alikuwa assistant coach. Sawa, Fadlu Davids alikuwa assistant coach Mamelodi Sundowns. Sawa. Kwa hiyo wewe nchi ya Tanzania unaijua vizuri, unajua niende wapi nikapate madini. Niingie msitu gani nikachukue tembo. Sawa, niingie sehemu gani nikachukue chui.
Ndio.
Kwa hiyo alichokifanya Fadlu Davids kwa kupewa hela na kupewa option kubwa ya usajili Simba Sports akiwa kama Zedon, na hela anachukua Mohamed kule moja kwa moja. Anaona kumbe yule Lucien Derrick atakuja kustiki namba 5 ya Che Malone Fondoh. Si umenielewa? Akaona nini? Haiwezekani, ngoja niende Senegal. Akamchukua Rensen Kante. You know, alikuwa anacheza Tunisia. Ni kiungo wa juu wa Fabrice Ngoma. Mnasema kiungo wa juu. Akaona haitoshi, akarudi tena South Africa. Akamwona kiungo mshambuliaji Neo Maema. Neo Mamelodi Sundowns ni hatari huyo mtu.
Mahema. Wewe.
Anatumia left footer.
We.
Kwa hiyo watu kama yani kama nakudonyolea donyolea. Yani kama ni mvua ile, yani kama ni mvua zile ni rasharasha.
Yaani haulowi zinakudondokea.
Si rasharasha, masika yenyewe itakuja. Kwa hiyo kama una mtu unaitwa Arensen Kante, una Ronshen Derrick, una Neo Maema na Thapelo Maseko, wewe unataka nini? Rodrick Nkosi yuko njiani anakuja. Hali ya dudu ya Misri. Hiyo ndio Simba Sports, ila kuna namba 6.
Nyingine achana Kagoma.
Ukiacha haya maneno maneno nayoongea na hizi rasharasha, kuna namba 6. Achana na huyu Yusuf Wari Kagoma mvunja kuni anaovunja pale timu ya taifa ya Tanzania kwa sasa hivi. Kuna mtu mwingine ila ni namba 6.
Mwingine huyo. Natokea wapi?
Tutajua. Sisi tuliona kibegi tu kwenye chini ya habari kanolewa kasema namba 6.
Bas.
Licha ya Simba Sports kufanya vibaya kwenye ligi kuu, haijachukua kombe na hisi zaidi ya misimu minne mfululizo. Na Yanga imefunga Simba zaidi ya misimu minne mfululizo. Lakini Simba Sports tunaona wana geti dili za hela nyingi. Jeruti katia shingapi pale juzi?
B20.
Hawa nani hawa Betway wametia bei ngapi?
Au ndo ameweka B20.
Na yule Jeruti sasa nitashindwa kuchukua namba 6 hata kama ikitaka bei 3.
Sijajua. Ngoja kwanza. Kumbe huyu namba 6 ni yule
Namba 6 ndio yule.
Fei.
Unauliza shombo la samaki feri. Huyo ndo namba 6.
Mimi nilijua namba 6 fulani hivi atoka huko.
Mimi nilikatazwa kumzungumzia kwa sababu hii ni kama surprise, lakini namba 6 ndo namaanisha hiyo.
Feisal Salum Feitoto Abdallah.
Anaitwa Zanzibar Finest.
So Zanzibar.
Zanzibar Finest.
Safi kabisa.
Simba Sports tushachukua dogo mmoja kutoka hapa polisi ya Kenya. Anaitwa Mohamed Arjaber. Yupo kama ya Banjaber.
Barjabir.
Kama kwanza sema Kiarabu Banjaber.
Barjabir.
Kama Mohamed Salah.
Kama Mohamed Salah.
Yes.
Yes.
Ya, wewe umeona tumefanya pre-season mapema, timu ikajiandaa. Sasa hivi watu wanazidi kumiminika Misri, Al Ismaili ya Misri. Simba Sports sio, tumekuja sasa kwa sura mpya. Ile the bad is return sasa inaingia part 2.
Nasikia
So bad is return ya mwaka jana inaingia kwenye part 2 na Silence Killers.
mmemficha Mpanzu kweli.
Elia Mpanzu Simba Sports amesha saini muda mrefu sana. Sababu Elia Mpanzu kuna ukiwazungumzia wachezaji wanaojielewa kwenye Afrika hii na East Africa ni Elia Mpanzu. Elia Mpanzu amesaini Simba miaka miwili na nusu. Miaka miwili na miezi kadhaa. Sawa, akapata dili akaenda kufanya training Belgium, akafeli, akamwambia Simba mimi nakuja. Mohamed akamwambia njoo, kwani kuna shida gani? Ila dirisha limefanyaje? Limefungwa. Elia Mpanzu kwa sababu ni mchezaji anayejiamini kwamba sitopoteza kiwango changu kwa muda wote, hata nikae benchi miezi 6. Mimi ni professional player.
Na ndio maana naangaliwa na watu wengi Afrika na vilabu vingi vinaniwinda. Hata ndugu zetu si walisema kwamba wamemsajili, kumbe wale walisajili Eliza. Unajua kuna Elia Mpanzu, alafu kuna Eliza Kamwe, Kabwe Ali Kabwe. Kamwe sijui.
Eliza Ali Kabwe.
Na Elia Mpanzu. Kwa hiyo hivyo vitu ni tofauti.
Hao wote wachezaji.
Huyu Eliza kidogo mambo yake ya shughuli shughuli ya jikoni. Ila Eliza Mpanzu ni winga wa Simba Sports. Elia Mpanzu ni winga wa Simba Sports. Ila huyu Eliza Mpanzu, huyu ni Elia Ali Kamwe, huyu ni mambo ya jikoni jikoni kukarangiza vitunguu. Ila Elia Mpanzu ni Simba Sports.
Eti ni kweli kwamba Elia Mpanzu apate nafasi pale Yanga, afu usogee kwa huku. Aanze Yanga.
Nani?
Elia Mpanzu.
Elia Mpanzu kwanza akienda Yanga, kwanza Chagamba nikwambie kitu kimoja. Unapomzungumzia Elia Mpanzu unazungumzia mchezaji yani wa kiwango cha juu sana Afrika. Kinizamu, kimpira na hata performance yake uwanjani. Nadhani unajua. Kwa
Yanga anaanza anzi.
Elia Mpanzu Yanga kwa nini asianze sasa?
Anamtoa nani?
Kwani Elia Mpanzu si winga? Anawatoa mawinga wote atakaowakuta pale. Hakuna atamfikia kiwango cha Elia Mpanzu.
Sawa, umepewa Pacome huyu hapa, Mpanzu huyu hapa.
Kwa sasa hivi mimi nachukua Elia Mpanzu, Jibi Sawara. Mimi ni Simba Sports. Sawa. Pacome mpira anajua na anacheza mpira vizuri. Tuache kuongea uongo au ukweli. Lakini Elia Mpanzu sio na wa kumbeza ukiwa kama ni mshabiki wa mpira. Elia Mpanzu naye ana utamu wake na Pacome Zouzoua naye ana utamu wake. Si umenielewa? Kwa hiyo unaponiambia kwamba ukiniwekea Elia Mpanzu pale na uniwekee Pacome Zouzoua pale unamchukua nani? Mimi nitaenda na Elia Mpanzu.
Unaenda na Elia Mpanzu.
Yes, nitaenda na Elia Mpanzu. Ni professional player.
Hivi kweli wanavyosajili Yanga wewe ushtuki?
Kwani Yanga imesajili? Musa Baro Conte. Musa Baro Conte Suspension ya Tunisia. Musa Baro Conte kweli alikuwa anacheza Suspension ya Tunisia. Mnye ni mgine yule jamaa. Simba walimtaka. Tulimtaka kweli, tuliongea naye Fadlu Davids, aliongea naye Diego Simeone wa Bongo, lakini tuliongea naye kimaneno. Tukamhakikishia kwamba ukija pale utapata first 11 mwanzo mwisho. Wenzetu wakapita mlango wa nyuma wakamchukua. Lakini Musa Baro Conte sio mchezaji ambao wa kutisha sana. Ila mimi nachoona Musa Baro Conte ana bahati sana kuzungumziwa Tanzania.
Ana bahati.
Ya kuzungumziwa.
Ila sio mpira.
Sio mchezaji wa kuzungumziwa kama hivyo wanavyomzungumzia mashabiki wa Tanzania, hususan wa Dar Africa. Musa Baro Conte ni mchezaji wa kawaida sana. Kwa sababu nasema, kwa nini nasema wa kawaida?
Ndio.
Musa Baro Conte tumekutana nao suspension wale. Ndani nje. Tumewafunga akiwa anamaliza na dakika 90 zote. Hao walikuwa nani? Sio mwenye dread. Tumewafunga tujawafunga?
Mmewafunga.
Hapa ngapi wamekula?
Nje ndani filigisi.
Yeye akiwa wapi?
Humo ndani.
Au Conte mwingine? Au Arsene Kante? Unazungumzia Musa Baro Conte au unazungumzia Arsene Kante?
Conte.
Conte wa kawaida sana. Wa kawaida ni kumsajili mchezaji mpaka ucheze naye draft. Umdanganye kwa draft. Niliona engineer anacheza naye draft ile au chess.
Chess ile hata chess.
Sasa mchezaji unamdanganya na draft.
Kwani kadanganywa pale?
Kadanganywa sasa si mnacheza kwa kutumia hela.
Si mchezo Zungumza na wana Simba wanakusikiliza sasa hivi, walokumisi kusikia.
Bwana Kichuya hapa Mabibo sokoni.
Ndio.
Mlinimisi sana kwenye Instagram, YouTube. Niko na mwanangu Chagamba.
Ndio.
Simba Sports hii sasa ni ubaya ubwela.
We.
Ubaya ubwela huu ni part 2.
Ndio.
Ya msimu uliopita ilikuwa part 1. Ila tunakuja na slogan nyingine inasema Silence Killers. Kwenye usajili tunaua kimya kimya na NBC tunaenda kuua kimya kimya. Simba Sports ni timu kubwa Afrika. Unapoizungumzia Simba sawa sawa unazungumzia Pyramid, Mamelodi Sundowns, Al Hilal, Al Hilal Sudani Mdumange. Kwa hiyo Simba Sports huwezi kufananisha na Yanga, Simba Sports huwezi kufananisha na KMC, Kinondoni Municipal Council, Pamba Jiji na timu zingine za Bongo. Simba Sports ni next level kwa sababu inapata madili makubwa. Licha ya kukosa ubingwa mara 4 mfululizo, mashabiki wa Simba msife moyo. Tunakula madili makubwa makubwa. Jaruti ameweka bilioni 36 juzi. Hatujaona, tumemwacha Mbeti toka, akaingia dogo mmoja nayo juzi katoa bilioni 20. Simba Sports jezi wanazovaa msimu huu sawa sawa na uvaa Newcastle ya Uingereza. Sasa huyo Yanga nani? GSM kila kukicha, GSM. Katoka kidogo Sport Pesa.
Hii mbona
Hapo nadumisha Pamba Jiji, nadumisha mambo ya pamba, kilimo. Uti wa mgongo wa Tanzania ni kilimo. Economical of Tanzania agriculture.
Sawa.
So must be to make respect about agriculture.
Zungumza na wana Yanga ambao engineer amewaambia kwamba msimu ukianza wanaanza kama ambao hawakuchukua kombe lolote.
Nani?
Yanga kwa ligi ya ndani kwa sasa hivi siwezi nikaibeza kwa sababu inafanya vizuri kwa ligi ya ndani. Unapozungumzia NBC kwa timu ya ndani kwa Yanga, Yanga performance yake ni nzuri. Hata Simba pia akikutana naye sasa hivi kila mara ni mnyonge kwa Yanga.
Mnyonge
Na ndio maana nazungumzia kwa mpira wa ndani Yanga ameucontrol, lakini sio kimataifa. Kimataifa Yanga sawa sawa na mtoto mdogo tu anaanza kuinuka na kutembea, ambao Simba anakimbia tena anakimbia hadi kilomita 100. Yaani bado hawezi kumfikia hata kidogo. Hata deals unazoziona anazopata Simba za kimataifa international.
za kimataifa.
Wewe timu yako haina talent yoyote kimataifa. Nani ataingiza bilioni 38? Nani anapenda hasara? Nani anapenda kuwekeza kwenye vita jamani?
Kwani kuna vita pale?
Sasa wewe utawekezaje kitu afu upate advantage?
Ndio vita.
Ume investment bilioni 38, afu ume investment B20, afu hizi una investment kwenye mambo ya jezi tu. Yaani ni t-shirt tu. Achana na miradi mingine. Kwa hiyo Simba Sports ni timu ambayo yenye hadhi nyingine ya Afrika. Na ndio maana kila siku wawekezaji wanapishana mlangoni pale. Ametoka Mbeti tenda, Fred Vunjabei nenda, akaja nani yule? Nenda. Sasa hivi tuna Jerut na huyo nani?
Babeti wewe.
Betway. Betway ni baba. Unapozungumza Betway, anamdhamini West Ham Ewing Glazer. Ina maana jezi wanazovaa Simba msimu huu. Jamani mashabiki wa Simba, wesheni sana kuweka wekeni hela kwenye kibubu. Kwa sababu jezi inayotengenezwa msimu huu sio wa msimu uliopita, ni jezi bora. Jezi unaweza kuombea mkopo benki. Jezi unaweza ukala hata wiki mbili thamani yake. Kwa sababu ni jezi ambayo hata uvutwe hivi, hata mbuzi akukamata au ng'ombe au nani haikatiki. Kwa sababu ni jezi ya kimataifa, international jezi.
Wewe umeiona?
Mimi nimeiona ile ya pre-season. Watu kutoka ile ya pre-season tu ambao wanaofanyia utambulishaji wa wachezaji na wanaofanyia Al Ismaili ya Misri huko mazoezi. Mashabiki wa Simba Sports wakasema tunaitaka hii. Ila yule Jeruti kawaambia sio hii. Kuna inayokuja ambayo tutaenda kuizindua Italy. Jezi ya Simba msimu huu inaenda kuzinduliwa Italy.
Eh?
Roma Italy kwa Papa Francis.
Wewe mweupe hivi.
Kwa Papa Francis. Kule Roman Italy. Hizo walizozindua juzi hapa Mwembe Songo hapa Morogoro, zile za pre-season na kutangaza wachezaji wapya. Ila ile OG ambayo tutastiki nayo kwenye NBC Premier League, FA, CRDB ile mnaita, na International Games itakuwa inazinduliwa Italy kwa Papa Francis Roman pale Katoliki.
Umemsikia kini? Jezi inaenda kuzinduliwa Roma, Italy hiyo.
Unajua Chagamba?
Mbona umenyong'onyea?
Ngoja sijanyong'onyea.
Kwamba Mbeti aliweka pesa ndefu kuliko Betway.
Ndio. Aliweka 26. Umeona? Aliweka 26. 26 ndogo.
Sio ndogo.
Sasa mbona unamkataa huyo mtu? Yaani sasa hivi anachokifanya yule Kanjibai, ajifanya Kanjibai. Kwamba alisema anadai 80 bilioni 86. Mwakani Chagamba utakuja hapa utasema mtu anadai 100 hapa.
Kama mwakani atakadaimia.
Kanjibai mwakani anadai 100. Na alisema kwani ushasaini bado? Kwamba sema atoe hela bila watu wasaini kwanza hela yake.
Kusaini. Mimi hata sijui kinachoendelea huko.
Ndio hapo sasa utakao kwamba saini. Maana kusaini watu watakao saini hela zao, hela zinaondoka. Kanjibai hela yake ndio kibure yule. Wewe mjua Kanjibai. Mwana bwana anatolea hapa tu. Anakuambia kwa sababu mimi siangalii faida, naangalia kwanza hasara, alafu hasara najifunza kupitia faida. Huyo ukimuuliza maneno mawili anakuambia maneno yake mawili tu, Yanga bingwa.
Basi.
Ba akashamaliza.
Kwani upande wa pili wakiuliza wanasemaje?
Na hasara. Upande wa pili ukiuliza mimi na hasara na bilioni 86 sizioni. Lakini ukiangalia mabango hadi kunyipua. Anahamika bilioni 86 sizioni. Ndio maana kwamba hela Kanjibai iendi bure. Kanjibai langu tupa bure. Hapana langu kwenda bure.
Sasa zungumza na wana Simba anakuangalia.
Wana Simba, sasa mimi wa Simba naongea nao nini?
Watu wa Tanzania wenzako bwana.
Ndio naambia jamaa wana Simba 86 mwaka huu. Mwaka huu 86 B. Mwakani 100. Mnayo?
Yaani ndio wanachotaka kuambia wana Simba.
Naambia tu wana Simba mwaka huu 86 mwakani 100. Usajili mimi sioni usajili wa Simba unaofanya zaidi ya kwenda kupewa wachezaji bure kwa mkopo. Wakifanya vizuri wanarudi kwao Chagamba. Lazima watu, kuna watu lazima kuna muda waambiwe ukweli. Wewe mchezaji unapewa wachezaji watatu wanne bure. Afu umri ushaenda 26, 27, 30. Unapewa bure. Huyu akifanya vizuri hajarudi kwao. Anarudi huyu. Lakini leo hii mtu unakuta mtu ana mishipa shingo inamsimama. Tumechukua wanaume, tumechukua wachezaji kweli, umechukua bure umenunua.
Sawa, sasa maliza na wana Yanga ndugu zako kabisa.
Wana Yanga.
Wakina Bala Conte.
Fundi hao.
Bala Musa Conte.
Kauma.
Rasini.
Mohamed, wewe mtu akaitwa Mohamed Doumbia ile shughuli yake ndogo.
Ongea na wana Yanga.
Wana Yanga mimi naambia kitu kimoja ndugu zangu. Daima mbele nyuma mwiko ndio slogan yetu ya maisha yetu yote. Yanga kwanza mtu baadaye. Hiyo ndio Yanga kwanza mtu baadaye.
Hiyo slogan imeanza lini hiyo?
Hiyo tunayo miaka yote. Yanga kwanza mtu baadaye.
Yanga kwanza. Hii imekaa kiutata utata.
Sio utata, ndio Yanga, si ndio asili yetu hiyo. Sisi tulifukuza timu nzima. Tukaambia tunabaki na Young Africans. Tunabaki na logo ya Young Africans.
Jina tu. Na litaenda uwanjani hilo.
Ndio tutaenda uwanjani na likacheza, tukala chuma sita na Simba tukarudi nyumbani.
Mkala chuma?
Chuma sita tukarudi nyumbani. Haya tufunga tena goli sita, Musa katufunga lini? Tumechukua watoto kutoka akademi hiyo. Bwana mimi sitaki kuongelea masuala kama hayo.
Ndio.
Ila mimi tuombe tu kwamba wana Yanga ikifika siku wananchi tukajae. Tukajae tujaze uwanja kama kawaida yetu, tukaangalie mafundi, tukaangalia wachezaji mpira, tukaangalia watu wa mpira.
Chani kesho hiyo Mauritania tuko naye uwanjani.
Tunaenda 16 bora tunaingia. Hawa shekhe. Wali nyumbani, wali nyumbani, maji nyumbani, chumvi nyumbani, tunashindwaje kwenda 16 bora?
Hewa unavuta hapa hapa.
Hapa hapa nyumbani.
Wewe.
Wewe alizi ya Mbambadu hii. Hii wakati wa mvua inapasuka, wakati wa jua inapasuka.
Alizia nani?
Mbambadu.
Ndo nini?
Utoki hiyo.
Ndo nini maana?
Uwanja Benjamin Stadium Mkapa. Hiyo uchomoke. Mimi naambia tu Watanzania wote twendeni uwanjani tukajaze uwanja kama kawaida yetu, kama mechi ya kwanza tulivyofanya, basi na watoto watafanya vile vile kama mechi ya kwanza. Katikati una Kagoma, una muda ya basi huku una Faisal Salum Toto, una mbona kama na sopu, una Mpanzu au Mpanzu hayupo.
Una Faisal Salum pale mbele, supu. Afu pembeni umeweka Idinado.
Mpanzu hayupo. Basi una Clement Mzize Walidi shekhe, mtu mbaya huyo, na kupapasa ukiharibu na kevu mwenyewe.
Ndio.
Sipona mtu kapewa pasi karibu ile.
Ile imewekwa hivi ile.
Kaipiga kibao kama Pacome ile.
Yaani amenyanyua hivi.
Kama Pacome.
Watu wengine bwana.
Nikisaka Pacome unakumbuka kini? Chuma cha pili mtoto sio mtu sema Shekhe Waridi.
Naikumbuka ile ilipigwa hivi akakutana na mtu kwa mbele hivi. Shakabaridi.
Akakutana naye Waridi pale, akaifinya kidogo papa, akaita kalazi shikamo, ikasema marhaba.
Bwana wewe.
Akaweka kwenye kamba, mtu kaja akapiga tobo.
Ah!
Ndio alipiga. Ndio hiyo ndo alipiga, hiyo ndo kapiga juzi mtoto kamweka kakake Pacome, kampa mtu pasi kibao pap. Mtu ikamzunguka mtu kashinda kuidribble kuita karadhi.
Ikamzunguka mtu.
Akaambia basi inaita karadhi mwenyewe na ikevu pale.
Bwana wewe.
Golikipa kaonyesha uwezo, kaipa ngazi. Huyo ndio Sheikh Waridi aka ndo Mpanzi Mr. Warabuni huyo.
Mpanzi tena vipi hapo?
Mpanzi si anakuja kuja. Mpanzi tunamfikiria.
Oya chani kesho.
Yes. Chani mimi niko fresh.
Mbona wewe umepoa sana?
Yaani Chagamba hakuna ambayo
Sogea kwanza kwa hapo. Mbona kama unakimbia? Au vipi?
yani Chagamba, labda nikwambie kitu, hakuna siku nilofurahi kwa sababu nilikuwa na maoni mengi sana ya kuizungumzia Simba Sports kwa msimu huu mpya.
Sogea kwa hivi.
Wewe unaponiambia nimepooza inakuwa kama yani unani nani. Kwanza nimefurahi sana wewe kuja hapa. Chani nadhani imeanza vizuri. Hemed Morocco na kikosi chake cha Taifa Stars wameanza vizuri. Wamepata ushindi wa goli mbili. Goli mbili hizi ambazo zitatusaidia kucheza na Mauritania, na nina imani kwa kipindi hichi ambacho Chani imeweka kambi ndefu kule Misri, nadhani wana confidence kubwa ya kupata ushindi kwenye mechi inayokuja. Kwa hiyo Chani kiujumla wanacheza vizuri, wachezaji wanajiamini kwa ujumla, iko vizuri Chani.
Umeliona ile goli la Mohamed Hussein ile?
Unajua nini? Nikwambie kitu.
Wewe nini wewe?
Bwana umemtaja nani?
Nitarudi baadaye.
Umemtaja nani?
Nikwambie kitu. Ile mechi ya Chani na walivyocheza Taifa Stars na Burkina Faso, bahati mbaya Chagamba, ni kweli napenda timu yangu ya taifa kuiangalia, ila sikio nilikuwa na udhuru kidogo, sikuangalia ile mechi.
Burkina Faso hii. Hujaliona goli la Mohamed Hussein Zimbwe Junior?
Sasa kuangalia mechi kwenye Mohamed Hussein Zimbwe Junior sijui au nani Clement Mzize au goli la Eliampa au Sopu au la nani, yani ni magoli ambayo yani kwa ujumla sijaangalia, labda sijayaona.
Stop. Ah, hujaona. Kesho naenda uwanjani.
Inshallah Mungu akijalia, nikiamka uzima hivi nitaenda kuangalia Taifa Stars na Mauritius.
Sawa. Tuzungumze goli la Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Alipigaje yule?
Ai.
Ya.
Akaiweka hivi. Golikipa kabishana naye.
Unadaka utachukua mpira kama ule. Kipa unaambia sio golikipa. Acha golikipa. Huyo beki kaenda juu na kitu mpira hajaugusa.
Kaenda juu.
Wani unavyokuambia mtoto kaeka pale Mohamed.
Zimbwe Junior.
Sio Zimbwe Junior bwana, Shaba Dance.
Afu kina Mohamed wamekuwa wengi.
Wengi Mohamed, shehe ukishakuwa na Mohamed hiyo dawa. Chagamba hiyo dawa hiyo.
Hiyo dawa hiyo.
Una Mohamed wala Conte, afu una Mohamed Mohamed.
Una Mohamed Doumbia, una Mohamed Zimbwe.
Una Mohamed Doumbia. Shemia mimi sitaki kuongea sana bwana.
Aga basi tuondoke.
Jamani, Mohamed tuna wengi na watazidi kuwa wengi.
Shabalu Pacome shughuli ana nani? Shughuli anayo kuboka huko.
Hatari. Hiyo aache tu.
Sisi tunachonga kwamba Mohamed.
Anasema hivi kule kwa Boka mbona kama shughuli inakuja?
Sasa yeye mbona ananong'ona nong'ona? Aongee watu wasikilize.
Haja kusema.
Anasema
amesema kule upande wa kushoto Boka kazi anayo, haja kusema wewe.
Sina utaalamu sana kwa ukocha. Nikiwa kama kocha mimi ni mtathmini tu wa mchezo, lakini sina utaalamu sana wa kiufundi kunifananisha labda Mohamed Hussein Tshabalala na yule Boka kwamba nani atakayeanza au nani atakayomaliza. Lakini mimi nawaona wote ni wako sawa tu kimpira, wote wanacheza vizuri. Mohamed Hussein ametoka Simba Sports ni kwa heshima zake, na ataenda Yanga akipata namba atacheza vizuri na atacheza kwa kiwango cha juu. Mohamed Hussein unapozungumzia namba 3 kwa Tanzania, ndio namba 3 inayoongoza kwa ubora kwa Tanzania. Na ndio maana Simba Sports baada ya kuondoka Mohamed Hussein Tshabalala ikaamua ichukue zaidi ya Mohamed Hussein Tshabalala, mbadala wake Ni zaidi ya Mohamed Hussein na wakutaka kuchukua local player.
nani? Tshabalala,
Sawa, kwa sababu kama ni local player tulikuwa ni wengi tu wa kuwachukua. Tukachukua dogo mmoja anatoka Miraji nani Asmani sijui yule Abdalla nani yule kutoka Coastal Union. Tukaona haitoshi, tukaamua tupande mwewe tumfuate mtu anaitwa Khadim Dua. Khadim Dua ni raia wa Senegali. Mwenyewe alikuwa anachezea Al Hilal Omdurman ya Ibenge. Kwa hiyo unapomzungumzia Halim Dua huwezi kumfananisha na Mohamed Hussein Tshabalala.
We.
Mohamed Hussein Tshabalala amechezea Simba miaka 11. Kwa hiyo inatosha, tunashukuru. Ndio maana Simba Sports ikimwacha mchezaji inasema thank you. So na mimi pia nasema Mohamed Hussein Tshabalala kwa Simba Sports ishafika muda tunaweza kusema sasa ni thank you. Welcome Khadim Dua kutoka Al Hilal Omdurman ya Ibenge. Ni shida huyo.
Nyie sio kama wanawafukuzia wachezaji nyuma ya mlango huku nyuma ya nyumba.
Kwanza wana dhambi sana.
Kwa nini?
Kuna kuzungumzia katika klabu yenye dhambi Tanzania kwa kuwaonea wachezaji wanawachukua afu kwa kuwaacha kwa kuwafukuza yani kinyonge ni Young Africans. Kwa mfano nikutajie Jean Baleke. Wamemchukua Simba Sports kwa mbwembwe sana kwamba huyu sasa ni Bareke. Nafasi mbili au tatu, Bareke utamuonea huruma Chagamba. Bareke yuko Mtibwa sasa hivi anakatamiwa. Anaambiwa subiria ligi NBC ikianza utacheza. Ila kwanza anza kukatamiwa. Utamuonea huruma. Nimeingia kwenye clip moja Chagamba, wachezaji walioachwa na Simba kwenda Yanga, wanaochukuliwa na Yanga, ukiwaona Chagamba utawaonea huruma. Unatamani hata waje Mabibo tuwagee nzizi wabebe. Nimemwona Clatous Chota Chama
Triple C mwamba wa Lusaka
akiwa maeneo yake. Macho yako yanaona kama mimi.
Imekuwaje kwani?
Nkana na Simba Sports SC Vita. Nkana Red Devil ikapigwa moja kama inatoka sijui niinuke, ikapigwa kisigino. Baraka Mpenja Azamu, utamsikia macho yako yanaona kama mimi. Zimu ilikujua walikuli likakwisha.
Clatous Chota Chama
Nani anasema Simba haingii makundi? Ndio level zao jamaa sasa hivi wanakimbizia huko makundi. Wakati sie zamani. Yaani mtu anakaa target ya makundi wakati sisi zamani Chagamba. Kwa sababu ya macho yako yanaona kama mimi 2016 ambayo Simba ndio inaingia makundi. Yanga anakuambia target yake makundi, klabu bingwa barani Afrika. Watu tuna target ya finali na nusu finali.
Sawa, umesema kwamba wachezaji walioachwa na Simba
Watu tuna target ya finali na nusu Mtu ana target ya makundi.
finali. Sawa, kwani Chama umekutana naye wapi leo?
Chama nimeingia kwenye YouTube, huwa simu kubwa ninayo Chagamba. Sijakuonyesha.
Yaani huyo Chama sasa hivi umemwona, umeniambia na
Chama sasa hivi Dar es Salaam hayupo. Hayuko Tanzania Chama. Nimeingia kwenye YouTube nimemwona anafanya mazoezi Power Dynamo ya Zambia. Lakini sometime anataka kupaliliaga mahindi pale kwao kuna shamba la mahindi. Akitoka mazoezi anakufanya fanya nani pale. Ina maana kwamba Clatous Chota Chama ana hali mbaya sana. Kama inawezekana Simba Sports, kama mnanisikiliza viongozi, Clatous Chota Chama, Mohamed Dewji Mo, kijana wetu bwana. Usimwache. Waswahili wanasema usitupe jongoo na mti wake.
Ngoja.
Umempigania sana Chama kwenye msiba wa mke wake. Umechukua watoto umewasomesha wale. Mke wake kila kitu umefanya wewe. Mo, rudi nyuma bwana. Kama vipi muite Chama umgee kazi yoyote hapo kwenye ofisi ya Simba Sports.
Ngoja.
Anafaa hata kuwa kocha wa wadogo wadogo wetu.
Ngoja. Hii kweli nini? Mbona mko mnyonge?
Hivi ya Chama? Ya Chama.
Ya kweli nini?
Unajua taarifa za mwanazimu kuna muda mwingine zinaweza kuwa nzima.
Kwa hiyo itakuwa na uhalisia hii. Mbona umenyong'onyea ghafla?
Nakwambia nisikize Chagamba. Taarifa za mwandazimu kuna muda zinaweza kuwa za kweli.
Ukimaanisha kwamba
Ehe. Kwa taarifa yake inawezekana nzuri kwa watu, lakini kwangu mimi sio nzuri kwa sababu sijui kama Chama yupo wapi, kwa sababu Yanga wametangaza kumwacha Chama.
Awalishamwacha.
Wametangaza?
Si mnawaachia nyuma ya mlango huku?
Mimi nimuuliza swali.
Mnafungulia milango ya nyuma huku.
Nimuuliza swali, wametangaza kwamba Yanga, wewe umejua Chama kaenda wapi?
Wameshatangaza tayari mlango wa nyuma huku. Yaani wanaingilia huku watokea huku.
Wewe Chagamba unajua Chama kaenda wapi?
Sijajua bado.
Sasa muulize kichwa, anajua Chama kaenda wapi?
Anasema nyewe mmemsababisha mpaka anapalilia mahindi.
Sasa mahindi wakati wa kiangazi mahindi yao unamwagilia na bomba na bomba.
Kule kwao kule masika kule.
Masika wapi?
Kule kwao.
Zambia. Mvua Zambia na mvua Zambia. Chagamba, mimi nikwambia kitu kimoja, wasikia? Chama ana heshima yake ambayo kaitengeneza katika mpira wa Tanzania. Simba Sports hadi Young Africans. Umeelewa? Lakini uachaji ambao kaachwa Simba Sports sio wa heshima. Hata Zimbwe Junior heshima, yani kitu ambacho kimekifaa Simba Sports kwa miaka 11 ni kitu kikubwa sana. Mfano kama Mkude, Simba Sports kaachwa vipi? Umeelewa? Kuna muda sisi tunachukua watu kwa kuwastiri ili wasije kudhalilika katika maisha yao.
Sasa mbona wenyewe mmewafinyia kwa nyuma huku?
Ngoja basi. Sisi tunachukua kwa kuwastiri hiyo wasidhalilike katika maisha yao. Kama mtu kama Mkude. Mkude unamwachaje Simba bila chochote, nikiwa na maana bila heshima yoyote. Unamuita Kagere katika siku ya Simba Day, unamwacha Mkude kwa kuwa kaenda Young Africans. Mpira upo hivyo. Sisi kaondoka Kamusoko kafanywa vitu vikubwa Young Africans. Kaondoka nani Niyonzima Haruna Niyonzima Kizimana kafanywa vitu vikubwa Young Africans, kaenda Simba Sports. Hawa watu ambao wamefanya vitu vikubwa katika timu usiwache hivi hivi. Sio kuwaondoa tu kama vile gunia la mpunga nilitoa hapo naleka huku. Chagamba Shabalala sio kuondoka Simba, kuondoka tu kumpa thank you. Ni mtu ambaye kafanya vitu vikubwa na vitu vingi ndani ya Simba. Kapeleka makombe mangapi ndani ya Simba Sports?
Mengi.
Simba Sports kaipeleka hadi nusu finali, kaipeleka finali kombe la shirikisho. Simba sio kufika finali kombe la shirikisho.
Hapana. Ndio amefika juzi.
Si ndio imefika juzi Shabalala angewepo. Anaondoka Shabalala, Kapombe analia. Ambe jamani, kwani msiongee nayo mtu, mbona bado huyo?
Wewe umeona wapi analia wewe?
Ah bwana Chagamba, mpaka nikuonyeshe. Mimi sipendi huyo mama wako jua.
Afu umesema hayo lakini nyie ndio mmewapigia katika mlango wa nyuma huko.
Ndio maana ndio watu mwisho wa siku sasa tumeona Shabalala anaenda kudhalilika, tukamwambia Shabalala hawezi kudhalilika. Wewe Shabalala muone mwako si una kini cha njano kama yai tu. Shabalala kama yai tu.
Sawa, maliza basi, nataka nimwite baba mwenye nyumba.
Baba nyumba ataingia kwenye uwanja wake, uwanja wake na taifa lake. Karim Benzema mwenyewe mtu wa mpira, mtu wa mali huyo. Huyo hataki nafasi mbili. Nafasi moja kwenye kamba.
Magoli mawili.
Ah wewe famasiana na mtu apiga tiktaka apiga chogo chemba. Hutoki hapo.
Wewe.
Nimekwambiaje sisi tunamaliza namna hii hapa kwamba naambia Young Africans. Sisi tupo bora, sisi tupo vizuri. Na Shabalala kuja Yanga sasa vile kama maji kwenda mtoni. Hapotei njia.
Sawa.
Sio nishamaliza mimi.
Maliza. Malizia.
Mimi namalizia, naambia mashabiki wa Simba Sports, Mabibo sokoni, Tanzania wote kwa ujumla, mashabiki wa Simba Sports, viongozi na wanachama wa Simba Sports. Simba Sports sasa inakuja kwa sio ile Simba ambayo mloizoea. Simba inakuja na sura mpya, Simba inakuja na wachezaji wenye viwango wa kimataifa, na ndio maana Simba Sports imechukua wachezaji kutoka timu kubwa kubwa Afrika kama Mamelodi Sundowns, Jonathan Sowah, Singida Black Star kutoka Medeama ya Ghana. Kwa hiyo Simba Sports hii sio Simba ile ambayo tulioacha kama kina Christian Ateba, akina nani, akina Ateba bado yupo, Ateba bado yupo, ila yupo kwenye hatihati.
Ateba bado yupo. Yupo.
Kwa hiyo Simba Sports wachezaji tuliowachukua ni wa viwango vikubwa. Kwa hiyo wanachama, mashabiki wa Simba Sports kwa msimu wa NBC 2025 2026, wazungu wanasema our time is now. Huu ni muda wetu sasa, tutulie Simba Sports. Our time is now, na tunakuja na silence killers, mauaji ya kimya kimya. Yoyote atakayeingia kwa Mkapa msimu huu wa 2025, yani ahesabu maumivu 25 26, ahesabu maumivu, kwa sababu wachezaji waliokuja Simba Sports sasa hivi ni habari nyingine.
Mbona kama unatamani Ateba aondoke? Mbona kama umemtaja kama Simba ya zamani ile akina Ateba mmeiacha wakati bado yupo? Ni kama ushamfukuza wewe.
Sio kwamba natamani sana Ateba aondoke, ila kazi ya striker ni kufunga. Striker wote namba 9 anasajiliwa kwenye mkataba wake. Unakuja Tanzania hapa, unalishwa, unapata all the basic needs of human rights. Mahitaji yote ya binadamu unapata, ikiwa nguo, clothes mnasema, shelter and food, chakula na sehemu za kulala nini, mazingira mazuri, nyumba, usafiri unatengenezewa. Unakutia msaini yako ni wewe kazi yako ni kufunga.
Kufunga.
Ateba, Simba Sports bado hatujapata striker tulikuwa tunamtaka sisi.
Ila huyu sasa amekuja Jonathan Sowah. Sasa huyu ndio mbadala wa Ateba. Mimi nawaomba viongozi wa Simba Sports msimwache kivibaya au msinini. Kama inawezekana Ateba tu atupishe, ampishe udogo Jonathan Sowah kutoka Singida Black Star, kwa sababu hawa ndo mastreka tulikuwa tunawahitaji sisi. Huu ndo mbadala wa Meddie Kagere, Chris Kope Mutshimba Mugalu, huu ndo mbadala wa John Bocco Pimpi, John Bocco Papa John Bocco, huu ndo mbadala wa Chris Kope Mutshimba Mugalu, mbadala huu ndo wa Meddie Kagere. Hizi ndio namba anazocheza John Bocco Adebayo, nafasi 3 2 1. Jonathan Sowah hakuachi salama. Almost mtu kacheza mechi 14 kwenye NBC, kaingia dirisha dogo, amefunga magoli 13. Ina maana kila mechi alikuwa anafunga. Hiyo mechi moja sija aliuguaga, aliumwa siku ile ndo hajaenda, lakini alikuwa anafunga. Kwa hiyo ni striker ambao ni hawezi kumlinganisha na Christian Leon Ateba. Sio kwamba Ateba simpendi, amefanya vitu vizuri. Hata Simba wachezaji walioondoka kwa sasa hivi walioambiwa kwamba tupisheni waingie wengine, walikuwa sio wabaya. Tulimisi shirikisho. Shirikisho tulimisi finali zaidi ya miaka 20. Simba Sports msimu uliopita licha ya kuwa na vijana ambao ni wageni, hawajajenga chemistry nzuri, lakini Simba Sports imecheza finali shirikisho ambao wenzetu walikuwa wanasema tulivaa medali, tulivaa medali. Oh, tumevaa medali, nyinyi mmevaa wapi? Hawa wachezaji walioondoka wametufanyia tuvae na sisi medali na kuongea mtaani kama nyinyi mlivaa medali, mbona hata sisi tumevaa medali na tungelichukua kabisa lile kombe. Ila kuna figisu figisu huyo, sijui klabu bingwa, sijui kuna mtu mchawi alikuwa kwa Mkapa, kama anavyosema Diamond, kwa Mkapa hatoki mtu. Ila ule uwanja waliotupeleka nasi kama wametupeleka Kisarawe vile, lakini ingekuwa kwa Mkapa yule RS Berkane asingetoka. Wewe mwenyewe Chagamba, si umeona mambo Steven Desi Mukwala anatupia lile goli la pili sijui la ngapi, eti wameenda kwa eti kazidi kidole.
Niliona hiyo. Eti kazidi kidole. Kidole.
Ina maana tungekuwa mabingwa wa shirikisho msimu huu. Sema kwa sababu penye nia pana njia. I think mwaka unaokuja klabu bingwa barani Afrika linakuja Tanzania. Hata kama tusipate klabu bingwa barani Afrika, mimi nina imani Simba Sports nusu finali klabu bingwa barani Afrika. Ndio ndoto yetu na ndio lengo la Mohamed Dewji. Uwanja, kuchukua kombe la Afrika na kuleta masuperstar wakubwa. Simba sasa inatakiwa iwe katika lenki kama za Pyramid, Mamelodi Sundowns, Express du Tunisi. Simba sasa ni next level. Huwezi kufananisha Simba na Singida Black Star, sijui Yanga, KMC, sijui nani.
Sawa.
Kwanza wadau wenyewe kuwekeza wenyewe hawawapati. Simba wanapishana hivi kama kambale kwenye mgono. Kama kambale kwenye mgono. Mimi nimemaliza kwa hili. Simba Sports hasa milioni 20 tu baba. Kwa hiyo mimi ninamalizia kwa hili. Mashabiki wa Simba Sports, viongozi, mashabiki wa Simba Sports, viongozi, wanachama wa Simba Sports, turudi kwenye slogan yetu ya kila mwaka, Simba nguvu moja. Mohamed Dewji, never give up. Usikate tamaa. Simba Sports ije kama moto wa gesi. Asante.